Mtandao wa Polisi Wanawake Tanzania kwa mkoa wa Mwanza umetembelea kituo cha kulelea watoto cha Forever Angels kilichopo eneo la Bwiru na kupeleka mahitaji mbalimbali ikiwemo kuwajulia hali watoto hao, lakini pia kujionea jinsi wanavyopata mafunzo.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Faraja Mkinga, ni katibu wa mtandao wa wanawake mkoa wa Mwanza TPF NET. Tumefika leo hapa kwa ajili ya siku 16 za kupinga ukatili. Basi tumetembelea hiki kituo cha Forever Angels ambacho kinatunza watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 ambao ni watoto ambao wamefanyiwa ukatili. Na ukatili huu unawezekana ukawa ni ukatili wa wameachwa na wazazi wao, ni watoto ambao walitelekezwa. Kwa hiyo baada ya kuletwa labda kesi zao zinaitwa polisi, mwisho wa siku wanakuja kwa ajili ya hifadhi, kwa sababu sisi kama polisi hatuna eneo la kuhifadhia watoto. Kwa hiyo kituo hiki kinatunza hawa watoto mpaka hiyo miaka 5. TPF NET ni mtandao wa wanawake. Inaweza ikawa ni mtandao wa wanawake Tanzania, lakini kwa mkoa wa Mwanza, yaani tuseme imegawanyika kila mkoa. Kwa hiyo kwa Mwanza TPF NET mkoa wa Mwanza, mtandao wa wanawake mkoa wa Mwanza.
Au na je, akikuwa hatambui kama mtoto wake?
Hawezi kutambua.
Maana Yesu ametupa hatari kabisa.
Sana.
Sasa kwa sasa hatuna watoto wengi wachanga, ila huku ndo tunalea wale watoto kabisa wanaokuja na ngoja nionyeshe haraka haraka tumalize.
Akianza kutembea anakimbia,
Ana mpaka miaka 5, baadaye tunahamishia vituo vingine kama hajapata adoption. Lakini kama amepata malezi ya kambo basi.
Akipata mlezi.
Kwa mfano hata huyu nafikiri kufikia mwakani hamtamkuta tena.
Anaenda wapi?
Adoption kwenye malezi ya kambo.
Watakuja kumchukua.
Sana tu.
Hongera basi na kenyewe kachukuliwe kaeliza.
Kwa majina naitwa Ana Wana, ni afisa ustawi katika kituo cha Forever Angels Baby Home kinapatikana Bwiru. Katika kituo hiki tunalea watoto wa aina 3 au 4 au 5. Lakini tunalea watoto yatima kabisa, watoto ambao hawana mzazi. Tunalea watoto waliotelekezwa, labda baba ameona majukumu ni mazito zaidi, amekimbia. Lakini pia tunasaidia watoto walioko kwenye mazingira hatarishi, watoto walioko majumbani. Kituo mpaka sasa kina watoto 31 waliotelekezwa na watoto yatima kabisa. Katika kituo chetu cha Forever Angels misaada tunaipata kupitia donation mbalimbali kama ambavyo leo polisi wamefanya, lakini pia tuna madonors wetu wafadhili kutoka England ambao wanatusaidia kuendesha hichi kituo. Changamoto kwa kweli zinazopatikana katika shughuli ninayoifanya, kwanza kabisa ni kuachiwa watoto. Yaani kuna watoto ambao wanaokotwa wakiwa polisi. Polisi wanamshika mtuhumiwa, wanampeleka mahakamani, baadaye mtuhumiwa anaachiwa, alafu wanasahau kurudi kuja kumchukua mtoto wake. Kwa hiyo tunakuta watoto wao tumetelekezewa, tunao hapa kituoni kwetu. Sasa mtoto anabaki kuwa yatima wakati ana familia yake. Kwa hiyo labda polisi wanapokuwa wanamaliza shutuma na huyo mtoto, waje shutuma na mzazi wake, wao wanakuja kumchukua na mtoto.
Watoto kusanya. Kusanya.
Changamoto nyingine ni wa baba watu wazima kuwapa mimba watoto wadogo, ndio wanaosababisha mrundikano wa watoto hapa.
Kituo cha Forever Angels kipo mkoani Mwanza na hufanya kazi ya kulea na kutunza watoto waliofanyiwa ukatili kuanzia mwaka 0 hadi miaka 5. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.